Karibu tena kwenye recap ya tarehe 28. Kwanza kabisa tumshukuru Mwenyezi Mungu kwa uhai. Mimi naamini kwa upande wangu kama kuna zawadi kubwa kabisa tumepewa ni uhai. Kwa hiyo tuseme amen hapa chini kwenye sehemu ya comments. Hapo ulipo wanasemaje siku hizi bwana, ni one time ama two time? Utaniambia hapa chini kwenye sehemu ya comments. Hivyo vitu vyote ambavyo wewe unavifuatilia hapa kwenye ulimwengu wa siasa bwana, nimeviweka sehemu moja ili nao upate details za kutosha. Kwa hiyo usikuwe na wasiwasi, ninachotaka kutoka kwako ni cha kwanza, like the video; cha pili, subscribe kwa ajili ya kuendelea kupata taarifa nyingi na mpya kila wakati; alafu tatu, utashare huko mwishoni mwa video, alafu kila kitu kitakaa sehemu ambapo inatakikana. Miongoni mwa vitu ambavyo tutagusia, kitu cha kwanza ni pamoja na swala au kesi ya Uhuru Kenyatta kusponsor Linda Mwananchi. Hapa kunaendaje? Sifuna anawajibu hawa watu, lakini cha pili ni Linda Mwananchi eti wanalipa watu, na hata kitu ambacho kilitokea huko Kisumu hawajaamini mpaka sasa hivi timu Buru, na wanasema watu walilipwa na walisafirishwa kutoka sehemu tofauti tofauti. Kitu ambacho kinanishangaza ni kwamba mabasi hatukuyaona siku hizi. Unajua mabasi ya mashule yamewekwa kala fulani hivi ya yellow, kwa hiyo hata kuonaga kwamba mabasi yalikuwa inakuwa ni rahisi sana, lakini hatukuona tunakuja hapo. Lakini kitu cha tatu ni kwamba Wanga sasa hivi bwana, confusion ipo na Joho anaitafuta pia hiyo nafasi ya unaibu wa rais. Huko kwingine kwa William Samoei Ruto alitembelea Tharaka Nithi na huyo naibu wa rais anaitwa Kindiki kasifiwa sana. Sasa sijui hesabu zake zitakuwaje, lakini kitu cha nne ambacho pia ni muhimu sana, jana kuna interview ambayo alifanya Oga Obinna huko na kulikuwa na kina Odoyo na kina anaitwaje Willis Otieno, na Odoyo kwa sababu ni mtetezi wa William Samoei Ruto, kumbe kuna kitu ambacho serikali imekuwa ikisema kwamba akina Rex Masai na wote ambao walipoteza maisha yao wakati wa maandamano mwaka 2024, 25, 23 eti ilikuwa inapangwa kwa ajili ya kumchafua William Samoei Ruto. Tano, Ruto amezuiliwa kuingia Mlima Kenya. Kazi hii anaifanya Rigathi Gachagua ambaye pia tumekuwa tukimuona akiwasukuma kabisa watu wa Mlima Kenya kwamba William Samoei Ruto sio mtu ambaye anataka kupewa nafasi kwenye uchaguzi ujao, uchaguzi wa mwaka 2027. Mtazamaji wangu. Sita, Ruto amealikwa kwenye mkutano wa G7, mkutano ambao unawaleta pamoja superpowers kama sijakosea, na hii hapa itakuwa inafanyika Julai, kitu ambacho amekisifia sana gavana wa Kirinyaga Anne Waiguru akisema kwamba ana uhakika kwamba Ruto ni mtu mzuri na hata mwaka 2027 hana shida yoyote, hana wasiwasi yoyote na Ruto ataibuka mshindi. Mtazamaji wangu, sasa hapa before niendelee, kuna taarifa hapa ambayo naomba iwafikie team Double Updates na mtu yeyote ambaye atakuwa anafuatilia kazi zetu hizi ambazo waga tunafanya, alafu ndo tuendelee. Kwanza niseme asante kwa team Double Updates na kila mtu ambaye tunaendelea kusafiri naye kwenye safari hii ya kuwashika mikono na kuwasaidia hawa watoto. Mungu awabariki sana ndugu zangu. Kwa niaba ya mgeni au wageni na pengine ambaye angetaka kuungana na sisi kwenye kuwasaidia, kwa ufupi kabisa, wacha niwape story yao. So hapa Double Updates each and every month huwa tunashirikiana, tunashikana mikono, tunachanga kidogo kidogo, 10, 20, 50, 100, hivyo hivyo kuendelea, na kidogo chetu ambacho huwa tunapata huwa tunaenda nayo mtaani kuwasaidia watoto yatima na walemavu. Sasa hawa mnaona wanatoka Kawangware, Nairobi, wana ugonjwa ambao unajulikana kama cerebral palsy. Wazazi ambao wana watoto kama hawa wanaelewa, na sasa hivi wamekuwa kama watoto wetu and it's been 2 years, na baada ya kila miezi 3 kwa wanaofuatilia watagundua huwa tunawafanyia shopping and hapa ndo kuna vyakula, tunawashughulikia mambo ya stima na vitu vidogo vidogo, bila kusahau huyu mama by the way anaitwa Lilian. Lilian ndo amekuwa kama mzazi wao, anawalisha, anawasomesha kila siku na ni kila kitu anafanya, ujue kitu ambacho kwa upande wangu mimi ilinivutia sana, nikapenda kazi ambayo anafanya and nikaamua nikasema there is no problem, hatufanyi dhambi, sifanyi dhambi kwenye kushirikiana naye kuwalinda watoto kama hawa ambao sometimes inakuwa vigumu sana ndugu zangu. So kwa mwezi huu hapa naomba kwa unyenyekevu kabisa, kitu cha kwanza tumtafutie hata kama ni msaidizi mmoja amsaidie kuwalinda watoto hawa, lakini pia Kama wewe ni mtu ambaye unaweza ukawa na manguo size yao, hasa sweta nyakati hizi hapa za baridi au nyakati huu hapa wa baridi, tafadhali nipigie, naweza nikakujia vitu kama socks, blanketi, vitu vya kutandika, vitu vya kufunika na vitu kama hivyo. Tunaomba kama maybe mtu anaweza kawa na fridge yake fulani anataka ku upgrade na maybe hiyo anataka kupeana, inaweza ikawasaidia sana hiyo. Niligundua inaweza ikawasaidia kwenye upande wa kuweka fruits na maybe vyakula vikibaki. Ukiachana vitu kama hivyo, tunahitaji kabisa mafuta ya kupika, tunahitaji unga wa ugali, unga wa uji, mchele, asali kwa sababu hawatumii sukari. Tuwalipie kama stima, tuwanunulie gas ile ya kg 13, ile ndio inaweza ikakaa kwa muda fulani. Kuna tissue tunahitaji, wipes tunahitaji, sanitary pads. Wengine washafika umri bwana 13, 14, any day any time unaweza kukutana na damu, so sanitary pads muhimu sana, pampers, maziwa, sabuni, cereals, hapo kuna yellow beans, Weetabix, vitu kama hivyo, mafuta ya kupaka, hand wash, sanitizer. Na siku moja tukifanikiwa bwana, tunaweza tukawajengea, kwa sababu hii nyumba yao usiione tu hivyo hivyo, imechorwa ndio ndo mvuto na nini, lakini ni boards tu zimeunganishwa unganishwa, ni mambao tu and siku za usoni bwana tutafanikiwa. So mi nataka tufanye hivi, kwa mtu yeyote ambaye ameguswa na anaweza akatamani maybe kuchangia, najua hali sio nzuri vile, lakini nataka tufanye challenge ya only 20 bob kwa siku 7. Yani wewe kama unaweza ukaipata hiyo 20, nataka tufanye challenge ya 20 bob kwa siku 7, tujipe kama one week. Target yangu mimi ni watu 10,000 kwa sababu hapa bwana sometimes tunafika hata views 20,000. Jamani, watu 10,000 kama ukitoa 20 20 na wengine tutoa 20 20, then tutafanikiwa kupata kama around 200,000 na 200,000, trust me, hivyo vitu ambavyo nimevitaja bwana, tunaweza tukavinunua na ikawashikilia kwa muda mzuri sana, mimi naweza nikasema hivyo. So lakini kuna option nyingine kwa wale ambao sasa wanaweza kununua, sio lazima utume pesa. Kama una uwezo wa kununua chochote kwa hivyo vitu vyote ambavyo mimi nimevitaja, yani itakuwa best kabisa. Wewe nipigie tu simu niambie Double J na sweta hapa, Double J na unga moja, Double J na mafuta ya kupika hata kama ni hiyo ndogo, Double J na tissue. Mimi Double J mimi nimenunua sanitary pads, mimi nimenunua maybe Pampers, nimenunua sabuni, nimenunua maziwa. Nipigie simu niambie Double J niko sehemu fulani, njoo ukachukue. Haraka kabisa mimi nitakujia and hawa watoto bwana watapata usaidizi. Nawashukuru sana, hakuna mtu ambaye analazimishwa hapa, ni kujitolea tu, na mtu yeyote ambaye anahisi anaweza akachangia kitu 20, but chochote ambacho unaweza ukapata it's fine, lakini nataka tufanye challenge ndo tusafiri na kila mtu bwana, wengine wasihisi kama wanaachwa nyuma. Kwa hiyo tunafanya challenge ya 20, tunajipea siku 7. Target yangu ni watu 10,000. Hiyo 10,000 tunaweza tukafanikiwa kupata 200,000, 200,000 ambayo inaweza ikatusaidia tukanunua hivyo vitu vyote hivyo ambavyo nimekutajia, ma fridge ndogo hiyo nini, nguo, socks, mablanketi, vitu hivyo vyote ambavyo nimevitaja mtazamaji wangu, then mimi naamini everything is gonna be alright. But again nataka kushukuru wote ambao tumekuwa tukifanya hii kazi, tuendeleeni hivyo hivyo, kwa sababu mimi naamini hatufanyi dhambi. Asanteni. So Team Double Updates najua wana watch hii video, si ndio?
Ah, great.
Unawaambia nini kwa safari hii tumekuwa?
Very good. Now, I first of all say a very, very big thank you. Because for where we are today, you, Brian, you are here in December. You give us a lot, a lot, a lot to take home and for the upkeep of these children. In December, we had a break of 2 weeks and we were able to feed the children with a package of food through Brian, whereby those 2 weeks they stayed at home, they didn't struggle. Because huu mtoto hajui kama uchumi ni baya. Huu mtoto anajua tu apate the basic needs. So from December here we are, we have been a very good smooth time. We didn't struggle with food, but now our store is empty. And when it is empty, where do we go back? We go back to you through Brian so that we can make the life of these children at least will live a better life or a normal life like any other child who is able to get the basic needs. Because the era we are today with our economy, it's only to get the basic needs of the day.
Safi, wacha tuingie kwenye mada mtazamaji wangu. Uhuru anasponsor Linda Mwananchi.
Naelewa spidi ya Linda Mwananchi sasa hivi imekuwa spidi ya juu sana, lakini hata before niendelee, shida iko wapi? Before niendelee, inaleta madhara gani kwa mwananchi? Yaani before niendelee, wananchi wameikataa ama wanaikubali? Kuna mtu yani hawi sponsored hapa kwenye uwanja wa siasa hapa, kuna mtu hataki sponsor hapa, na hata ikitokea amepata atakataa. Nawauliza tu, mission ya Uhuru maybe inaweza ikawa ni gani? Mtaiona tu kwa kitu ambacho kinaendelea huko huko. Kwa nini? Kwa Linda Mwananchi. Nataka niseme hivi, mimi naiangalia Linda Nchi yenyewe kitu ambacho inafanya sasa. Kama inakuwa sponsored ama haiwi sponsored, the most important thing ambayo mimi naangalia ni hiyo Linda Mwananchi inafanya nini, wanaongea vitu gani, vinaeleweka, kuna vitu wananchi wanapata kutoka kwao. And it's true, kama sio hawa, kuna vitu vingi ambavyo hatukuwa tunajua na hatungejua. Kuna mambo mengi sana ambayo yanaendelea kwa serikali ambao hata wao wenyewe ambao wapo kwenye serikali hawawezi wakatuambia, na mwisho siku kupitia hawa viongozi ndio tunaweza tukajua. Hawa wote ambao mnaona kwenye opposition, whether ni mzuri au mbaya, tutajua baadhi ya vitu ambavyo vinaendelea hapa.
Ngoja tu na hiyo kelele yako mingi. Mwananchi anajua kutenganisha kati ya broka na viongozi, kati ya watu wanapanga maendeleo na watu ya matusi ambaye hakuna kitu yoyote. Na unajua msichanganikiwe. Hii kikundi ilikuwa Vihiga na wale wengine wa kabila walikuwa Mombasa. Sponsor wao ni mmoja. Msifikiri ati ni vikundi mbili tofauti. Sponsor wao ni ule ambaye hajawahi kukubali ati William Ruto alimshinda kwa uchaguzi. Ndiye anaambia hawa wengine enda, enda Vihiga, wale wengine enda Mombasa. Nyinyi tutapatana na nyinyi wakati mpira itatangazwa. Na ukipima, waja niwaambie wananchi wa Vihiga, unaona kwa hii ile kikundi iko Mombasa na hawa wakora walikuwa hapa Vihiga, hakuna hata saizi yangu. Wachana na Weta na William Ruto, wale ni watu wadogo sana. Tukisema tupelekane nao kwa siasa, wataenda kujificha chini ya vitanda ya bibi zao. Hakuna watu ya kufanya siasa na sisi hapo. Ile ni watu jua kali. Watu wamekuja bunge jana, hata wajatofautisha maneno, wanaongea maneno mingi mingi hapa. Mimi ningependa kuhimiza wananchi haswa wa mkoa huu wa Magharibi, hapa Vihiga na Kakamega na pande ingine yote, msichanganywe na mabroka. Maneno inapangika vizuri, viongozi wako hapa. Unaona hawa kina Weta, kiongozi ambaye hako hapa, baada ya William Ruto, mtoto ya Western Kenya hapa pia apate uongozi wa taifa la Kenya. Kwani nyinyi hamzai marais? Si mnazaa marais pia? Kwa hivyo mtu asikae na hesabu mbalimbali, na niwaambie, ukiangalia vile William Ruto alikanyaga nyuma ya Uhuru Kenyatta polepole, anatukanwa, anaambiwa maneno mpaka siku ya leo amekalia kiti. Ningependa kuambia hawa viongozi wetu akina Weta, akina Musalia, akina Oparanya, kanyaga nyuma ya William Ruto polepole pole. Hapo mbele mambo yenu pia itakuwa sawa sawa. Hapo ni sawa, si sawa? Tuendelee kupanga, tusipange? Si mumesikia viongozi, Mama Beatrice akizungumza hapa Vihiga County, soko Nanek ambayo inaendelea, program ya affordable housing inaendelea, barabara ambazo zilikuwa zimekwama zinaendelea. Hii watu wanatuongelesha maneno mingi, kwani kuna nini wamefanya hapa Vihiga? Kuna kitu wamepanga?
Na mimi nataka kuwaambia na mnichukue what media na nyinyi, mtu ila ana fund opposition ya Kenya, former President Uhuru Kenyatta, ku destabilize the country kwa ajili ya chuki, kwa ajili ya chuki na wivu. Na hawa walikula hii nchi hii, walikaa, baba yake alikaa president, hakuna mtu alimsumbua miaka 15. Kibaki amekuja miaka 10, hakuna mtu aliwasumbua. Yeye mtoto ya Jomo Kenyatta miaka 10 hakusumbuliwa. Je, Kwa nini asumbue William Ruto? Na sisi tunaona maendeleo ile Ruto amefanya ni maendeleo mengi kuliko wakati wao. Tunasema President Uhuru, former president, awachie mwenzake nafasi huyu, tuone vile anatengeneza inji, vile atafanya, tuone ameperform ama hajaperform. Na and I'm sure William Ruto kwa miaka 3 amefanya kazi ile inashinda mapresident ine ambayo walikuwa mbele yake. Nani angeleta hii barabara hii kutoka Rironi Nairobi iwekwe toll carriage mpaka Malaba? Kwani hawa wa mapresident Jomo Kenyatta, Moi, Kibaki na Uhuru Kenyatta mwenyewe hakuona? Hakuwa na macho ya kuona kwamba inatakikana? Watu walikuwa wanakufa wakiumia kwa barabara hii. Nani angeona kwamba Bungoma inahitaji airport? Kwani hawakuona? Na walikuwa rais ya nchi hii. Nani hakufikiria mambo ya SGR ifike Naivasha kwa shamba yake, alafu awachie hapo, isikuje mpaka Bungoma iende Malaba? Si ni mwenye macho na akili? Kwa hiyo marais ni William Ruto.
Mtu anakuambia, "Sifuna, si mnakuja Kakamega? Na si tunajua lazima mkule. Mimi nakupatia kuku 20. Tafuta mahali utachinjia upike." Jamaa ako na hoteli anasema, "Zidropini kwa hiyo hoteli, nitachinja watu wakuje wakule." That is the sort of movement we have built. Unanielewa? So hakuna mtu anafaa kutishwa. In fact, vijana wajitokeze wasimame viti. Mtu asikudanganye ati unahitaji sijui shilingi milioni ngapi. Hapana. Na sisi kama Linda Wananchi, baada ya kuweka ile platform pale, wewe ukiwa kijana ambao unataka kusimama kiti, njoo kwenye hiyo mkutano. Mimi nitakupa mic. Mimi nitakupa mic. Sasa uliona kama ile dais yetu ya Kakamega ilikuwa imejaa aspirants. Tunataka tupanue hiyo dais. Atea, nitumie 10K. Nipanue dais. That's how much we need. So tutaelekezewa.
So hakuna mtu anakufund.
Tutaelezewa, watu wananifund.
Wakenya, Ni Wakenya.
Nimewaambia. Nimewaambia na nitakuonyesha huyo ndugu ambaye alinipa hiyo truck. Wakenya wako na goodwill. Na wamesema hata Sifuna ukikuja hata bila hiyo sound, wewe kuja tu wave basi. Kuja tu wave, tuta wave back. Mnanielewa? So tutaelekezewa propaganda. Mimi nawaambia wamejaribu kuharibu jina, imekataa bwana. Watasema huyu sijui nini.
Sema Uhuru Kenyatta anawafund.
Lakini, Unajua uzuri wa hawa jamaa, si wao ndio wenye serikali? Wako na asasi mpaka za ujasusi. Watuonyeshe tulikutana wapi na Uhuru wakanipea pesa.
Watoe transaction,
watoe transaction ya nini? Bank account zangu zinajulikana. Nyumba yangu wanajua pahali iko, wakuje wafanye msako huko kama watapatana na Na meno.
kama kuna safe underground.
Huwa inafurahisha namna ambavyo wakionaga kitu ambacho kinaenda against William Samoei Ruto wanamtajaga, huwa wanamtaja Uhuru Kenyatta. Huwa inafurahisha sana. Kwa sababu wanashindwa, okay, sasa watasemaje? Watasema nini? Watasema ni Uhuru Kenyatta at the end of the day. And Uhuru mwenyewe ametulia zake, hata anaangalia tu vitu vinavyoendelea. Yaani wao wakiona tu anything ambayo inawazidi, Uhuru Kenyatta naye pia sasa ana sponsor. Ndo anataka kukoroga serikali. Jamani, kwa kitu ambacho anafanya Linda Mwananchi, inaanzaje kukoroga serikali? Inaanza, unajua serikali hata kwanza ina advantage kuliko hata Linda Mwananchi. Wao kama wangekuwa wanachapa kazi, akina Linda Mwananchi wangekuwa wanaongea nini? Wangekuwa wanapata content wapi? Unajua, they can't keep on complaining hapa kwamba Uhuru Kenyatta ndo anaharibu vitu, wakati wao wenyewe ndo hawafanyi kazi. Wale wanazungumzia tu vitu vibaya ambavyo wao wanafanya. It's very simple. Yaani Linda Mwananchi inapata content kutoka kwa serikali ambayo haijafanya kitu ambacho kinatakikana. Yaani hawa Linda Mwananchi hawa wanazungumzia tu hivyo vitu ambavyo hawafanyi vizuri serikali. It's very simple. Yaani kama serikali leo ingeamua kufanya the right thing, mi nakwambia hata Rigathi angekuwa anaongea. Rigathi angekuwa anaongea nini sasa kwa mfano? Yaani mashule tu watoto wanaenda wanasoma bure. Niambie tu Rigathi angekuwa anaongelea nini? Mabarabara zingekuwa zinajengwa kweli, yaani promise, anaenda sehemu ana promise inafanyika. Anaenda sehemu inafanyika. Linda Mwananchi ingekuwa inaongea nini? In fact, hiyo Linda Mwananchi sasa hivi ingekuwaga kwa serikali kama wangekuwa wanafanya the right thing. Kwa sababu akina Sifuna wako very clear kwamba huyu mtu hatuendani ki ideas, ki nini, hatuendani. That's the problem ambayo iko hapa. Na ndio maana sisi tumeamua kwenda njia yetu ambayo sisi tunaamini kama chama cha ODM. Si kama tunaelewana? Sasa wao wenyewe wana fail kufanya whatever they are supposed to do, ambao ndo wanazungumzia Linda Mwananchi, baadaye wanakuja kulia kwamba Wanakuwa sponsored, si na nini na nini. Shida iko wapi hata kama wanakuwa sponsored? Nyinyi wenyewe si mmeshindwa kufanya the right thing ambayo inataka kufanyika. So hao wenyewe wakaamua kwenda upande huo mwingine na wameamua kuwazungumzia namna ambavyo inatakikana. Sasa shida inakuwa ni wapi sasa? Shida inakuwa ni wapi? Anyway, sasa tuko hapa kwa Linda Mwananchi eti kulipa watu. Let's be honest. Sawa, kuna kulipa watu kwa siasa, mimi sikatai, watu wanaweza kuwa wanalipwa. Nyie wenyewe si mlifuatilia ile tour ya Kisumu? Si mlifuatilia ile tour ya Kisumu? Nyie wenyewe si mlifuatilia? Hata kama ilikuwa ni kulipa watu, na ile crowd ambayo ilijitokeza ile ililipwa yote kweli? Okay, sawa sawa. Sawa. Kuna mtu hapo amesema eti what normally happens ni kwamba unahitaji tu kulipa watu wachache waende washangilie, alafu wengine watakuja wenyewe. Ai, okay, sawa. Before hata nizungumzie, nataka usikilize hapa kitu ambacho kilikuwa kinasemwa.
You guys saw Linda Mwananchi movement in Kisumu? You saw Babu Owino, the way he was received. Owidi, what do you think of that reception that he received?
I didn't say how was he received, but I believe he was received.
You didn't see?
Why would I take my time watching things?
Let me just show you now, so you see. So we Factual point of view.
talk about what I have seen.
So this is
Yeah, you're not giving him the right. Yeah, this one, this one.
Hapo nimeona. And I will tell you why.
Ona tu, ona tu mpaka ishe. Usikuwe na mbio.
Nimsongeshe mbele.
Ataiona tu. Wacha iende ikibuild.
Inaingia, inaingia, inaingia.
Iende ikibuild.
Anaona sasa.
Yes.
Owidi, focus.
I'm focusing.
Here, here.
Yes, there, that's where I'm looking. Or because my eyes are small, you think I'm not seeing.
On the tourist attraction. You are not putting on your glasses.
No, no, no. When it's that far, I can see it without glasses. But when it is here, Yes.
You can hear the chants. What are they saying?
They are saying Babu. So did he tell you to come and play this year?
Nope. I'm just asking you.
Okay.
You see? Just like, it's a bit long.
No, no. Let me tell you, the people we want to talk to, I'm sure they also watched it.
Okay. So now that you've seen it, what do you think?
I think it's a good reception, but it is normally an organized reception. That wait, that kind of thing, that is what Gladys Wanga also does. You hire a mob to receive you. And you know what they do? Let me tell you something what they do. If today, maybe she's going to Kisii, there is an agent at the Kisii University. You arrive there with good money. But you see, you just need a threshold number of cheerleaders. The moment they start cheering, the rest join the bandwagon. Just like when you in a hall, when a speaker has spoken and one person begins to clap, everybody joins in and it becomes something like that. I am not really saying that Babu is not popular. No, no, no. That's not what I'm saying. But I am telling you so that you learn that such receptions are normally paid for. They are not organic.
So Babu paid all these people in Kisumu.
I have explained to you how the people build. You don't need everybody.
Oh, just
You just need 100 and the rest will. If you start if we start singing here with Willis, you people will join the choir.
So Babu paid 100 people
That's how it is. It works.
Hey, Odoyo. If denial was a person.
It is not denying. I have told you.
Now you know the Chinese, when they manufacture this glass, they put some water. Aya, Wakili, what do you think of that reception?
No, for me, it was a triumph for democracy. Especially considering what the statements that some legacy politicians from the region had been saying in the run-up, and the image that was initially people were trying to portray of Kisumu as the city of goons, some senior officials maybe supporting some goons or sponsoring or in a way trying to use goon tactics to scare the people of Kisumu from also participating in the political process of the country. So for me, I see it as more of a triumph for the people of Kisumu to the extent that they were able to resist the attempt to muzzle alternative voices from that region. So I celebrate what they did. Yeah, at least now we know that that region, and any other part of Kenya for that matter, should be open for political ideas, competition. Because this competition, I always tell Owidi sometimes when we meet, That these things we are doing, these politics we are playing, it's about people's lives. And it should be about ideas, the best idea winning. We hope that when Safina wins, it must be win for everybody. Don't say Willis has won or Jimmy has won. It can't be that. Because we are talking about how you are going to manage people's resources. It's their money that they are going to pay as tax, and you're using it to improve their lot. You're just but a trustee. So to help people to arrive at a good decision as to which is the best idea, you must allow political competition, and you must allow, even if you don't like the ideas, you must allow people to express themselves, to debate, to campaign, and the voter will decide on election day which is the best idea. So I celebrate the Kisumu people for what they did in welcoming Linda Mwananchi.
And Babu kwa sababu.
And Babu kwa sababu. He come in numbers to express support and to listen to their voices.
Bina, those people who are saying, Sijui Mara, somebody should not step in Kisumu, Mara, they just fell in the trap of Babu. Babu had already set them up and they fell in hook, line and sinker, chublu. They honestly did not need to say that. Especially in war, you don't tell the opponent that I am going to do this, I'm going to do this. Let it be a surprise. But if you know you are going to do nothing, shut your damn mouth. You are giving the whole thing publicity. But you see, sometimes we have people who think they are politicians because Raila used to give them tickets and they get elected without competition. The real politicians are not those ones in parliament. The real politicians are those who battle them without the ODM certificate and remained.
Okay. Final submission.
Ground wamejitokeza kupuuzilia mbali kishindo cha mkutano wa wapinzani wao wa Linda Mwananchi ambao ulifanyika jana katika kaunti ya Kisumu, mkutano ambao ulifanyika kwa mafanikio bila vurugu yoyote. Kwa mujibu wa viongozi hao wakiongozwa na mwenyekiti Gladys Wanga, umati uliojitokeza Kisumu uliandaliwa na kulipwa kuhudhuria mkutano huo, hivyo haupaswi kutumika kama kipimo cha mwelekeo wa kisiasa katika eneo hilo. Wamesisitiza kuwa eneo hilo bado linaunga mkono upande wa serikali. Kama anavyoripoti mwanahabari wa masuala ya siasa Chris Thairu, wachambuzi wa siasa wanaeleza kuwa kundi la serikali pana huenda likalazimika kutathmini upya mikakati yake kutokana na mvutano ambao unaoendelea kuonekana kwa kundi linaloongozwa na Edwin Sifuna.
Ilikuwa imetarajiwa kwa kiwango kikubwa kuwa mkutano uliokuwa umetangazwa wa Linda Mwananchi mjini Kisumu ukiongozwa na gavana wa Siaya James Orengo pamoja na Edwin Sifuna ungegeuka kuwa wa vurugu au kuvamiwa na wahuni. Hata hivyo, hali ilikuwa tofauti kabisa. Baadhi ya vijana waliodaiwa kupanga kuvuruga mkutano huo walitawanyika kwa hofu kufuatia umati mkubwa uliokuwa ukiendelea kuongezeka. Sasa wanachama wa Linda Ground wanapuuzilia mbali mkutano huo wa Kisumu wakidai kuwa hauna uzito wa kisiasa.
Hiyo ni ndoto ya mchana. Ni ndoto ya mchana kwa sababu chama kimefanya uamuzi na sisi tunaendelea na huo uamuzi wa chama. Wale wa kuota waendelee kuota.
We did not also, as leaders and as government, we didn't want to lead our people into bloodbath, because who was going to gain? We also got intelligence information that the planners of the Linda Mwananchi rally in Kisumu were heavily mobilizing with goons and with weapons, and you could see that in their entourage there were people carrying weapons.
Baadhi ya wanachama waliokuwa wakituhumiwa kupanga kuvuruga mkutano wa Linda Mwananchi sasa wamekiri kuwa hali ingekuwa kusababisha umwagaji damu iwapo wasingejiondoa mapema.
And the people of Kisumu, the business community were concerned, and most of them contacted me. They told me, now this rally might be chaotic. Why don't you allow the rally to go on, given that the people who are coming to Kisumu already received relevant licenses and they were given permission to come to Kisumu. And so we had to listen to our stakeholders.
Tunapakua yale ambayo kwamba yatakuwa ni mazuri kwa watu wetu. Nilisema pale mbeleni, ODM will not be in the opposition. We are either going to be in government or we are going to be part of government, and that is the way it stands.
Kundi linalounga serikali pana tayari limeanza kupanga ziara nyingine ya maendeleo ya Rais William Ruto katika eneo la Nyanza mwezi ujao kwa lengo la kuimarisha ushirikiano wao.
Being allowed to address a rally in Kisumu Distorts the broad-based position in terms of strength in the region. I can assure you that the people of Kisumu and the people of entire Nyanza region are fully behind President William Ruto.
Wakati huo, timu ya Linda Ground inapanga kurejea na mikakati mipya ili kukabiliana na wapinzani wao wa Linda Mwananchi. Kabla ya hapo, wanatarajiwa kushiriki mkutano wa pamoja wa NEC pamoja na wenzao wa UDA kujadili na kusuluhisha tofauti zao kuhusu swala la upangaji wa maeneo ya kisiasa.
Kama hivyo ndo huwa inakuwa. Mi nakwambia Maraga angekuwa analipa watu 100, kulipa tu watu 100 sio ngumu. Na hata wanasiasa wengi sana ambao wanataka kuwa rais wangekuwa wanafanya the same same thing ambayo jamaa anaongea. Kwamba wewe lipa tu watu 100, wengine watakuja kufuatilia. Ndugu yangu, utalipa watu 100, uenda hapo na watu 150. Yaani sio rahisi hivyo ambavyo yeye anafikiria kwamba unaweza ukalipa watu 100 alafu watu 20,000 wakakuja nyuma ya watu. Kwani hao watu 100 wana nguvu aina gani? Tukue serious, tukue serious. Okay, sasa kati ya ODM, tukue tu serious. Kati ya ODM hii nyingine Linda Ground hii na Linda Mwananchi, ni akina nani wanalipana? Delegates mliona wanalipwa hapa Mombasa au nyewe wenyewe hamkuona? Hamkuona uniform imeshonwa? Hamkuona makofia? Hamkuona? Kuna video fulani, sijui kama nitaipata hii video. Sijui ni nani anaamka anasema delegates wote ambao walikuja wanafaa kulipiwa nauli ya kurudi na sijui kufanya nini. Kwa sababu ndo wanakuwa wengi kwenye hizo mikutano. And at the end of the day wanataka tuamini kwamba eti Linda Mwananchi ile ni natural bana. Yaani ile mapenzi, watu wana mapenzi, tuna watu wao ambao tayari wameshaamua kwa kabisa, hawa ndo watu ambao tunataka kutembea nao. Hizi issues ambazo wanajaribu kuleta hapa kwamba oh, watu walikuwa wanalipwa, si Linda Mwananchi ilikuwa inafanya nini? Hawa watu washakuwa tu level nyingine. Wivu nyingi inawauma. Akina Gladys Wanga hawataki kuamini kwamba hawa watu iko hivi na vile, bado tu wana wasiwasi kwamba jamani, Hawa watu, lakini honestly speaking ile ni crowd ambayo ni natural. Watu wamejitokeza kushangilia, wako pale wanapenda viongozi wao, ndo watu ambao wameamua kutembea nao. Just the same thing Baba was doing, kwamba wewe ukitaka kwenda sehemu tangaza tu, fika maeneo, watu wenyewe watajitokeza kwa sababu ya mapenzi ile. Lakini wao wanajua inakuwa ni vigumu, kwa sababu wakienda sehemu hivyo hivyo ambavyo waga wanafanya, wanafikiria wengine waga wanafanya hivyo kwa kulipana. Tuachane nayo hiyo. Nimemsikiliza Wanga na anazungumzia swala la Joho kutafuta nafasi ya urais kwa kusema kwamba Joho anatosha ama hatoshi. But again, nyie kama Linda Ground mnachanganyikiwa, or ni Oburu mnamuona kabisa kama hawezi na mtaki kusema. Kwa sababu what I saw ni kwamba Wanga wanataka nafasi ya unaibu wa rais. Si ndio kweli? But at the same time nimemsikiza William Samoei Ruto akisema huyu mtu wangu amemsifia sana huyo Kithure Kindiki akiwa huko Tharaka Nithi. So itakuwaje? A drop Kithure Kindiki na apoteze ile kura kidogo ambayo anayo huko Mount Kenya, ama achukue Joho eti ndo apate kura za Coast na iwe ameua hiyo ODM, kwa sababu at the end of the day party leader ni Oburu, na kama ingekuwa inatokea deputy anatoka hapa ODM alitakiwa kuwa Oburu, honestly speaking. So hapo tunafanyaje? Hawaoni kama wamechanganyikiwa, si ndio? Wanataka tuwaelezee the reason why sisi huku ambao tuko nje tunaona wamechanganyikiwa, wakati vitu vinaonekana tu wazi kwamba hapa kuna kuchanganyikiwa. Kina Gladys hata wajua wanachokitaka. Wao wenyewe wana rush, wanakimbilia nafasi ya unaibu wa rais, wakati wenyewe hawawezi wakasolve issues kwenye nyumba yao ambao tayari wameshaharibu kila kitu. Kama wangekuwa wameshikana sasa hivi, hawangekuwa wanazungumzia hizi stories za shares. Ruto mwenyewe angekuwa anatumia tu akili, anasema acha ni drop Kindiki kwa sababu hawa wanavyotembea pamoja hawa wanaweza hata wakanigeukia, na hata wakiamua kusimamisha candidates tumeisha. Sio kama tunaelewana? Yeye mwenyewe kama Gladys Wanga, hata leo hii ikitokea wanasimamisha candidate, presidential candidate hapo ODM Linda Ground, Ruto atacheka tu. Ruto mwenyewe atabaki tu amecheka, kwa sababu wanaenda nayo wapi? Wanapigiwa kura kutoka kona gani na kona gani? Na Ruto mwenyewe kwenye kichwa chake ashajua kabisa kina Sifuna hawa wameshakuja na kasi nyingine ya juu sana, na hata akiamua kuwageuka hakuna kitu ambacho kina Wanga wanaweza wakafanya. Sio kama hapo tunaelewana vizuri. So akina Wanga, Joho, nafasi ya urais kidogo, hii ni taarifa ambayo mnatakiwa kukaa nayo watazamaji wangu.
Kila soko kinaweza kuwa na mwendawazimu, aende ajizungumzie, aseme kwamba yeye ni kiongozi wa chama fulani. Sisi wote tunajua chama cha ODM kiko na njia na namna ambayo viongozi Wanateuliwa katika nyadhifa tofauti tofauti. Na juzi tumefanya National Delegates Convention pale Nairobi, na delegates wote kutoka Kenya nzima wameidhinisha Daktari Oburu Oginga kama party leader wetu. Kwa hivyo yale ambayo tunayasikia labda ni kelele, lakini tunataka wanachungwa wote tushikane pamoja, tutembee njia moja, na hiyo njia ni kwamba tutazingatia maslahi ya watu wetu na pia tutaangalia jinsi tutakavyoingia serikali mwaka ujao. Pre-election pact inafaa iwe na Registrar of Political Parties in May 2027. Kwa hivyo tuko na muda, tutajipanga na wakati mwafaka tutazianza na zitaendelea. Ile ambayo tumefanya ni kusema intention. Tuko na intention kuongea, lakini tuko na muda, tutaanza na technical, tuanze na zile za siasa, lakini kile tunajua ni tutazungumza na tusikizane.
Sawa sawa. Talking about Rex and those are the guys that lost their lives during, let's talk about 2024, 2020, oh no, 2023, 2024 protests. Jamani, nimemsikiliza. Okay, hata kama wewe ni mtetezi wa serikali ama mtetezi wa William Samoei Ruto, unasemaje kwamba watu walikuwa wanauawa ili Ruto alaumiwe? Moja kati ya vitu ambavyo mimi vimenishtua sana ni kuona mtu anatetea serikali kwenye swala la mauaji ambayo yalikuwa yanatokea na ambayo yalikuwa yanaonekana wazi. You know, the truth is there is no way mtu angefanya mauaji, umenielewa? Polisi angefanya mauaji kama wao wenyewe hawajapewa okay, umeelewa? Wanaweza wakaambiwa kwamba don't kill unless otherwise, usiue, yani kama labda imezidi kabisa, sawa, but kama bado yani usifanye mauaji yote, lakini bado walikuwa wanaua. So tuseme maafisa wa polisi walikuwa wanaua ili William Ruto alaumiwe? I make sense? Unataka kuniambia wananchi wenyewe walikuwa wanauawa au wanauana ili serikali iwe inalaumiwa? Doesn't make sense. So nilikuwa nimemsikiliza Odoyo Owidi, video yake hiyo nimeisikiliza pole pole and I was like, no, this one can't happen. And nataka tumsikilize kwanza, alafu ndo tuulizane maswali ambayo mimi hapa najaribu kujiuliza sipati majibu. So sikiliza hapa kwanza kitu ambacho alikuwa anazungumzia ndo tuendelee.
And that is Albert Ojwang, Rex Masai, and Denzel. There is something in propaganda called the false flag attack, where you kill your own person and blame it on the opponent. And recently, when I was running a show called Face to Face with Gen Z, I asked them, I want you to tell me the number of days that we had the post-election violence in 2007 and the number of people who died. And in 2013 and 2017 and the Gen Z of 2024. Do you know they discovered, with their own mathematics, without my intervention, that more people died per day in 2007, in 2013, and 2017 than the ones that died per day during the Gen Z protests? But because the media has ganged up with people who believe others should not be in power, they are promoting it like Rex Masai was a bigger human being than Baby Pendo and the rest who died during other protests when other people were in power. We are not going to accept this idea. Now let us look at this Albert Ojwang thing. People have believed that the police brought Albert Ojwang and killed him in the police station. I think we need to think outside the box. A person of the power of a DIG, if he wanted to kill Albert Ojwang, I don't think he would send six policemen officially armed in official car, meet the parents, arrest him physically, take him to the nearest police station, record it in OB, bring him to Nairobi, go to Central, record again in OB, then move into the police station and kill Albert Ojwang. I don't think that is what was going to happen. Ojwang's death was a case of false flag attack, was a case of let's kill Ojwang and blame the government. And let me tell you how it happened, because you are going to argue that it happened in a police station. That is the argument that everybody is telling me. These police stations, people have been sodomized even without the OCS knowing. Because in those stations, there is a man called the sentry officer and there is the duty officer. If you bribe them nicely And you have somebody in the cells, they can introduce for you thugs in the cell, they do their job and they go out, and nobody will ever get to know. You remember there was somebody who was sodomized in Mombasa. It wasn't by the police. It was something arranged by a politician. You remember there was Natembeya telling you how that the MP who died latest was almost being taken to the police station to be sodomized. So this is what happened about Ojwang. You will notice that there is a media house whose headlines were being faked for a very long time, and they were not complaining. They were writing false headlines. Let's just say for the Standard. False again and again and again. And these were sent to bloggers. And the bloggers were using these headlines to write their blogs, to write their social media posts. And they knew it will make them one of these days be arrested. And they had planned, if they are brought to Central, all they need to do is bribe the person with the key to the cells. They introduce criminals in there. But the police is lied to, he will just be disciplined kidogo. But the people are being told, do not leave him alive. The next morning when the police wakes up, they do not know how to defend that scenario because it has happened within their custody and what happened was illegal. So Ojwang was arrested because he had posted something which he read on a fake Standard newspaper headline about the DIG. The DIG, being the good person with which he was, he went and recorded a statement formally. The guy was arrested formally. What he didn't know was that Ojwang was being set up for murder so as to blame the government. And this is something that happens. So Ojwang is brought to the cells. Two people are introduced into that cell. And then they assault Ojwang to death. In the morning, the police had no time even to think. And there's something he said here about this camaraderie in the police service. They are always defending each other. So I can tell you for free, the government nor the DIG had nothing to do with Ojwang's death. Remember Denzel. Denzel trended the whole day on the day he died. The whole day we were seeing Denzel and another lady, a Kikuyu lady on the road, Thika Road. Then at night he disappears. Then after a day or two, he appears in a quarry, dead. And we are very convergent thinkers. We think that it must be the police. And because the media is largely compromised, they say Denzel has been killed. Why would a government kill such a miniature person when there are bigger people to kill? Even Denzel had nothing to do, even the organization of Gen Z protests. Why didn't they go for somebody organizing the Gen Z protest? So Denzel was another case of false flag attack. You kill and blame the government because you know people are convergent thinkers. They will not think outside the box. They will blame. Even the case of Rex Masai, I have no idea how he died. But I want to tell you, he's not the only person who died during protest. People have died during protest. They have been killed by individual policemen. There is no day the government from where I sit or the senior officers command those who have been sent to quell riots that shoot so and so, shoot so and so. So this is what we call the false flag attack. There was a girl who was shot in I think, Kiambu, Ndumberi. Remember, who was studying in the house doing. Do you know later it turned out their house was 2 kilometers away from where the protests were, from where the gunfire was. How did it happen? But the greatest thing is you should have listened to the testimony of the mother. The mother told the Matiang'i who was seated there, the Kalonzo who was seated there, and that opposition brigade that I hope you will never do something like this again for political reasons. That is still available on YouTube. You can check what the mother said. And said, are you sure you do not have a way of preventing this from happening? So we are living in a society where people are lazy and convergent thinkers. Today, if something happens to Rigathi Gachagua or Matiang'i or who, even if it is done by one of their own, they will directly blame it on the government without a second thought. As if Kenyans have never been able to kill their political opponents. As if Kenyans have never been able to kill their enemies by themselves. It can't always be the government, the government. A government is not something you can do anything with secretly because it consists of so many people.
That one will leak.
Let me ask you a question.
Yes, I will give you an answer.
Let me ask you a If Ojwang was your son, would this still be your reasoning?
That is not reasoning. I am telling you things that happen.
Will that still be your argument? Okay.
Human beings, Obinna, are largely very emotional. So an emotional issue, you just look for someone to blame. For example, if a motorcyclist collides with a motorist, you will most likely find everybody who gets to the scene will blame the motorist, even when it was the motorcyclist who was wrong. People always want somebody bigger to blame and somebody smaller to sympathize with. That is natural of society we live in. So, because Ojwang died and it was painful and it was emotional, emotional issues impede judgment.
Okay.
Oh, let me say this.
Yes.
Rex Masai, shot outside Parliament on June 20th. Abdi Kadir, shot by police, died on July 16th, 2024, after being paralyzed. Eric Shieni, a university student, shot in the head outside Parliament on June 25th, 2024. Kennedy Onyango, a 12-year-old child, shot and killed here in Rongai on June 25th. Ibrahim Kamau Wanjiku, 19-year-old boy, killed. Eric Chalo Mutisia, shot near Parliament on the 25th of June. David Chege, Bensley Kamau, Francis Njuguna, the list goes on.
Just tell us the number.
No, the total number comes 65.
Okay.
As per my list. But what makes me sad listening to the government propagandist is that he actually thinks that the numbers, that because they are 65, that's okay. Even if it was only one person killed by police, that is bad enough. That the police who went out to, number one, interfere with a lawful protest provided for under Article 37 in our Constitution, that those police are okay, they can kill.
Him, it feels like the ones who died in 2007 and 2013 and 2017 are more than the ones who died in
Do you know?
Not I think.
Let me tell you, I want to put him in context on that. I'm in court today here. I'm in court on Baby Pendo killed in 2017, 2018.
Correct.
And Baby Pendo, a 2-month-old baby, bludgeoned to death on the head by a policeman. In Kisumu, Nyalenda, Kanyakwar, Obunga, Nyawita, Kondele, 81 people were killed during that period. I'm in court fighting for justice for those victims. Do you know what the administration has done? The police commanders who had been charged under the command responsibility principle, there were 12 of them. The administration has dropped charges against 8. The senior commanders who are responsible, who are in control of those units. They've left 4 juniors. And they're trying to say now, the commanders who are giving the commands to kill will become the witnesses against their junior 4 officers. How do you charge a junior officer on the command responsibility when that junior does not have command? In fact, the charges were preferred before the last elections. When they got to power, dropped 8 of the commanders, left 4 junior officers. Let me say this. You know, Doyo, it is painful.
I think
let me finish. You had the time.
Sasa swali ni, if watu walikuwa wanauawa ili Ruto alaumiwe, then waliokuwa wanatekeleza mauaji haya walichukuliwa hatua gani na serikali? Kwa sababu at the end of the day mtu anauawa hapa, and kama mtu anauawa, this is something ambayo haitakiwi kuruhusiwa. And kwa sababu serikali tunayo hapa kwa ajili ya kutulinda sisi, ilitakiwa kuingililia ili ijulikane kwamba ni akina nani wanatekeleza mauaji haya, ili tulaumiwe sisi kama serikali. At the end of the day tujue. Lakini kama nyinyi wenyewe hamwezi mkafuatilia watu ambao walikuwa wanafanya mauaji, then mnataka tuamini vipi kwamba watu walikuwa wanauawa ili serikali hiyo inalaumiwa? First thing ambayo itakiwa kufanyika ni basi mwachukulie tu watu ambao walikuwa wanafanya mauaji ili na nyinyi mchafuliwe. Itakuwaje mtu anafanya mauaji huko alafu anakuja kuniekelea mimi? Afu kwa sababu na mimi wakati huo mimi nina nguvu ya kufuatilia hata aliyefanya mauaji, afu sifuatilii, afu bado nataka niaminishe watu kwamba sio mimi ni wale. Haiwezekani, haiwezekani kabisa. Yaani kitu ambacho anazungumzia kidogo, Inakuwa ni vigumu sana kuamini, mtazamaji wangu. So kiukweli akina Rex, RIP, wote, watu wengi sana walipoteza maisha yao. And akina kwanza hiyo story ya huyu jamaa wa Migori ama Homa Bay, Ojwang. Yani wanataka okay, so nani alimuua Ojwang? Sasa tujue tu nani aliua Ojwang. It's very simple. Ojwang aliuawa, si ndio? So nani aliua Ojwang? Sasa si aliuawa ili Ruto aonekane mbaya? Si Ruto hakutaka kufanya mauaji? Si akina DIG, akina nani wale, akina IG, akina nani wote ambao walikuwa kipindi hicho, si hawakuwa wanataka kufanya mauaji? So nani alifanya mauaji? Tujue. Unajua hiyo itatusaidia sana, kwa sababu ndo tujue huyu naye ambaye anafanya mauaji anafanya kwa sababu gani, ili Ruto achafuliwe jina, tujue ni nani na kwa nini alifanya hivyo, si ndio? Mpaka leo hii hiyo kesi, wewe unajua kinachoendelea? Unajuaga kinachoendelea mpaka dakika hizi hapa tunaongea? Wewe ushai kukaa chini ukasema, "Ah, kinachoendelea ni hii na hii na hii"? Ushai kuona? Haujai kuona? Ushai kujiuliza kwa nini ujui kinachoendelea? Kesi ya siku nyingine. So Ruto kuingia Mlima Kenya inakuwa ni vigumu sana. Not that hawezi kuendesha gari ama ndege hawezi kuingia na nini, anaweza kuingia, lakini ile support ambayo amekuwa akipata toka kabla hajamtoa Rigathi Gachagua kwenye ofisi hawezi kuipata tena, kwa sababu Rigathi Gachagua ndio yuko pale. And siasa yetu iko hivyo, kuna watu wakishika sehemu fulani, yani kama wewe hutaongea na wao vizuri, huwezi ukaingia. And point ya Rigathi Gachagua ilikuwa ni kwamba hawa watu usipotengeneza nao amani, there is no way utakuja kuingia hapa. So Ruto naye amegeuza kwamba yeye anataka nimbembeleze, anataka nimpigie magoti, nimwombe ruhusa. It's not about kumwomba ruhusa. Anajaribu kukuonyesha tu kwamba kuingia hii mlima bila mimi itakuwa ni mlima, na ndio kitu ambacho Ruto anataka yani tusiiamini hapa. Kwa hiyo hebu itazame kwanza ndo tuendelee, mtazamaji wangu.
Na tutanyenyekea mbele ya wananchi, lakini ati mtu ako pale ati nini nipige magoti kwake? Hiyo ni ngumu sana, hiyo haiwezekani bana, that is not possible. Tulikuwa na wakoloni wale, si hata wakoloni, tulikuwa na wengine mbele, wale slave traders, wale walikuwa wanauza binadamu, hata wao walikuwa na kiasi, kuna mahali hawakupitisha. Hata hao wakoloni wetu walituweka ukoloni hapa, wakafanya udikteta, kuna mahali hawakupitisha. Lakini saa hii tuko na watu, they are worse than slave traders and they are worse than the colonialists. Ati wanataka kutuamulia kila kitu, wanataka kuamua nani ataongea kwa mazishi, wanataka kuamua ati watatoa ruhusa, ati mtu akitaka kwenda mahali fulani lazima waombwe ruhusa, ati hata mtu anaenda kuona rais lazima amuombe ruhusa. Ati wanatuambia wataamua nani atapata kura wapi, nani atachaguliwa wapi. Ati mpaka hata na mimi nikiwa rais wa Kenya wanasema ati mimi niende nipige magoti kwao, ati nimuoshee sufuria, nioshe bakuli, nioshe vikombe kwake, ati ndio nipate kura ya Mount Kenya. Surely, yani tumefika hapo? Yani na ati usipokubaliana na yeye, usipompigia magoti, basi wewe ni msaliti wa jamii. Really? Yani tumefika hapo? Hata wakoloni hawakutufikisha hapo, hata slave traders hawakutufikisha hapo. Hiyo imepita kiwango. So nawauliza viongozi, jameni, wacheni kiburi mingi bwana, punguzeni. Nyinyi ni binadamu, nyinyi ni kama sisi. Na nawaambia viongozi na wananchi, Yeremia 7:15 inasema amelaaniwa mtu ambaye anamtumainia binadamu. Sisi tunamtumainia Mungu, na mimi nitapiga magoti mbele ya Mungu na tutanyenyekea mbele ya wananchi. Lakini ati mtu ako pale Ati nini nipige magoti kwake? Hiyo ni ngumu sana. Hiyo haiwezekani bana. That is not possible.
Okay, sawa sawa. Let's talk about the G7, not election but meeting au mkutano, kongamano ambalo litakuwa linafanyika mwezi Julai. Ruto atakuwa na amealikwa Ruto kwenye G7, mkutano ambayo inaleta the superpowers pamoja, and I don't know hii point ilikuwa inaingia wapi, kwa sababu hii point ameitumia gavana wa Kirinyaga Anne Waiguru kuonyesha dunia ama kuonyesha Wakenya ambao wanamkataa maybe Ruto kwamba Ruto ni mtu ambaye yuko vizuri sana and that's the reason why hata amealikwa. And I was like, hey, sasa Ruto na G7 kualikwa, sisi inatusaidia kitu gani? Sisi hata ungetuambia kuna viongozi wa UDA kama 10 wamekamatwa kwa sababu ya corruption, hapo tungesema kweli uko vizuri kabisa Mr. President. Kama mngekuwa mnatuambia kwa vitu 100 ambavyo vilikuwa promised, 83 zimeshawekwa vizuri, sasa hivi tungekuwa tunamsifia William Samoei Ruto. Lakini hii yenu ambayo sasa mnataka tuamini kitu ambacho yani hata haihusiani na sisi, yani hata sijui anaenda kufanya nini huko, hata sijui anaalikwa kwenda kufanya, anaenda kujifunza nini, ni nini hiyo ambayo ameshindwa kujifunza huko ambayo anatakiwa kufanya ambayo hajafanya mpaka dakika hizi hapa tunaongea. Kuna vitu vingine bwana hatufai hata kuongea. So Anne Waiguru, shame on you at some point.
That William Samoei Ruto, God willing, will be the president on August 10th, 2027. I have no doubt that leadership comes from God because we are Christians and we are tasked as Christians to pray for our leaders. Your Excellency, we keep you in our prayers every single day because you are the president who has been given the mandate to take this country to the next level. Your Excellency, we believe that God has given you the wisdom to govern this country. We also believe he has given you the grace to be able to lead us. We are not very easy people. Sisi sio watu rahisi sana, Your Excellency. Lakini Mungu amekupatia neema yake kuwa kiongozi wetu. On top of that, Your Excellency, God has given you the intellect to be able to identify our problems and seek the solutions for them. And Your Excellency, nilisikia mtu jana akisema, na mimi sipendi kumtaja kwa sababu nikimtaja nitakuwa ninafanya marketing. Ati anasema ati hata wazungu wako na shida na sisi. Mimi nataka kumuelimisha. I want to, many times I don't respond, mnanijua. Lakini leo mnikubalishe kidogo. Nataka kumuelimisha kwa sababu inaonekana either haishi kwa hii dunia, anaishi mahali pengine. Kuna mkutano ambao unakuja in July, unaitwa mkutano wa G7. Huyo mkutano ni wa the 7 largest countries, superpowers in the world. The only president from sub-Saharan Africa who has been invited for that meeting is none other than William Samoei Ruto. Alafu kule kuna mtu anaanza kusema maneno yake. Sisi sio wajinga. Tumesoma, Mungu ametupatia werevu, tunasikiza, tunaona. Na tunajua haukufika hapo kwa bahati. Ni ile neema ya Mungu. Na tumeona mbali. Mungu atakushikilia na sisi, me, I can speak for myself and the people of Kirinyaga. If you look at my face, I have absolutely no doubt, save for an act of God, that William Samoei Ruto, God willing, will be the president on August 10th, 2027. I have no doubt. Lakini wacha wazunguke kwa sababu siasa lazima ni kama sarakasi, lazima ichezwe. Kuna wale already wameanza kutumana, na niliambia watu wa Mount Kenya, mnaunganishwa mwaka kwa kiondo, muende mkauzwe. Tayari wanatuma emissaries. Ni vile tu president ni mtu mungwana, hataki kuambia. Lakini kuna emissaries wanatumwa. Anaambiwa, wewe usikajali, mimi nataka kuingia, hebu nifanyie njia. All of them. Mi mwenyewe kama Ann nimetumwa na sio mara moja ama mbili by one of the factions or two factions on that side. Mimi Gavana wa Kirinyaga. Kwa hivyo ukiona nikikaa hapa, I want it to be on record. There are those who are in the opposition because they want a bargaining power in the government. And they will be coming because there will be no other place to go. Sisi Mheshimiwa Rais tumesimama na wewe, not only on this side of Mount Kenya East kwa sababu wenyeji wako hapa, lakini kule kwetu Central and Mount Kenya West tumeshikilia vilivyo. Na kura zetu, Your Excellency, hatutalala. Najua saa zingine watu wanatuona ni kama hatuendi tukizunguka, lakini wakati utakuja tutaongea na watu wetu, na sisi tunajua watu wetu, hata kama vile uliona kule Murang'a, watu wetu ni watu werevu na watakuwa katika serikali ya William Samoei Ruto. Tumalize kulipa deni yetu ya miaka 10, si ndio? Si tumekubaliana hivyo watu wa Tharaka Nithi?
Alright, na mambo ndo kama hayo mtazamaji wangu. Kama una maoni nyingine tofauti na ya kwangu niachie hapa chini kwenye sehemu ya comments, lakini kitu kikubwa zaidi, make sure una subscribe kwa ajili ya kuendelea kupata taarifa nyingi na mpya kila wakati. Bye bye.
Nimeona jana na juzi Riggy G na Kalonzo walikuwa wakishuka na mimi kule Mombasa. Ajenda yao ilikuwa ni Hassan Joho asubuhi, Hassan Joho jioni. Mimi nataka nikwambie Riggy G, wewe umeulizwa maswali ya uwizi sugu ulioibia marehemu ndugu yako na familia yake, ukachukua urithi ukafanya mali yako. Jibu hiyo swali kwanza. Mimi huniwezi, mimi ni mnoko, mimi ni mbaya, mimi ni adui, ukinikujia nakujia. Wacha ujinga wewe. Awache ujinga, siwache ujinge? Awache ujinga, siwache? Hii ni ngome yetu, si ngome yetu? Hii ni ya ODM, si ya ODM? Ni noma, si noma? Ni mbaya, si mbaya? Nimemwona Kalonzo na watu wake wanazungumzia mambo ya madevu. Nataka nimwambie wewe Kalonzo, kabla uangalie ndevu, angalia kipara chako kwanza. Angalia kipara chako, nywele zimeenda, uongozi haupati. Nataka nikwambie wewe Kalonzo, wachana na jina langu wewe, wacha ushamba wewe, wacha ushamba, wacha ushamba wewe. Kalonzo wewe ulinipinga mimi mwaka 2007 nikakubwaga. Ukanipinga mwaka wa 2013 nikakubwaga. Ukanipinga mwaka wa 2017 nikakubwaga. Hata mwaka 27 tutashikana na William Ruto na tutakubwaga. Ama iko nini? Kwani shilingi ngapi? Kwani shilingi ngapi? Mimi usinikujie, usinijaribu mimi. Wewe Riggy G ni mwizi sugu, watu wakiongelea wajifiche. Na kwanza nataka niwaulize, wewe Kalonzo umekuwa katika uongozi, umekuwa naibu wa rais, ulifanyia nini watu wa Pwani? Wewe Riggy G, ulipokuwa naibu wa rais, ulifanyia nini watu wa Pwani? Kando ya kuiba mashamba. Na wewe Riggy G wewe, kwanza nasikia umeiba shamba Vipingo pale. Wewe ni mwizi wa mashamba Vipingo, utarudisha shamba la wananchi wa Vipingo? Wacha uzembe wewe, wacha uzembe. Awache uzembe, awache nini? Awache nini? Awache nini? Wasiniletee mimi. Mimi baba, ukinikujia mimi ni headquarter. Ukija mimi ni nini? Na mimi nakwambia ndio naanza. Mimi ndio nafanya nini? Wewe umedhulumu watu wa Mlima Kenya. Saa hii katika serikali hii ya William Ruto kuna mawaziri wanaokaa katika cabinet zaidi ya saba na naibu wa rais na cabinet secretary to the cabinet, watu tisa ambao wametoka katika jamii ya Mlima wa Kenya. Ni kweli si kweli? Ni kweli si kweli? Nataka niwaulize wanapwani, si tuongeze hesabu yetu? Ndio tukizungumza tuzungumze na nguvu. Kwani nani alikwambia hili jimbo haliwezi kuzaa rais? Nani alikwambia namna hiyo wewe? Nani alikwambia haiwezi kuzaa rais? Mimi nawaambia, angalieni hii sura. Baada ya William Ruto ni Hassan Ali. Kwani iko nini? Kwani iko nini? Kwani iko nini? Kwani ni shilingi ngapi? Kwani ni shilingi ngapi? Kwani ni shilingi ngapi, my friend?